Habari. Ya, kuna jambo moja ambalo la muhimu sana ningependa tulizungumzie, na ni miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukipenda kuvitumia sana au kuvizungumza kwa mara nyingi sana kwa namna tofauti tofauti. Unakuta kuna mtu anaweza kukutana na jambo baya au kuna jambo baya linamtokea au kuna mtu anamfanyia roho mbaya. Badala ya kufanya maamuzi kutoka ndani ya lile tatizo au kutumia namna yoyote ile anayoweza yeye kutoka ndani ya lile tatizo kwa kudai haki yake ama kutafuta suluhu ama kutafuta haki yake kwa namna nyingine tunaweza tukasema, yeye unasikia anakwambia, namwachia Mungu. Namwachia Mungu ndio mwamuzi wa kila kitu, Mungu atanilipia, Mungu sijui ndo atafanya sijui linalowezekana, Mungu atanitendea haki, mara unasikia sijui hukumu ni hapa hapa duniani sijui na nini. Maelezo mengi tumekuwa tukipenda sana kuzitumia hizo kauli. Ila kama unanisikiliza vizuri, ningependa nikwambie kwamba ni kauli ambazo zimekuwa hazina faida yoyote, bali badala ya kukusaidia kupiga hatua kwenye maisha, zinachangia kukurudisha nyuma. Kihivi, nisikilize vizuri. Kuna sehemu unatafuta kazi labda. Umepambana kwa juhudi zako zote kupata ile kazi, alafu uko kwenye hatua za mwisho za kupata ile kazi, mtu anakufanyia figisu, anakuharibia ile kazi. Wewe badala ya kuchukua hatua namna yoyote ile kuhakikisha naona unafanya kinachowezekana, kama sio kumharibia yeye, basi ufanye unachowezekana kupata ile kazi, unakuja na kauli nyepesi kwamba namwachia Mungu. Labda tuulizane vizuri, ni Mungu gani unayemwachia kwa muda hilo tatizo? Kwa sababu nikukumbushe tu, Mungu unayesema kwamba unamwachia ndiye aliyemwezesha yeye kukufanyia hizo figisu kufika pale ulipo. Kivi, labda nikwambie. Unaona hizo kauli zimekuwa nyingi sana kwenye hasa jamii zetu za Afrika. Kivipi? Zimekuja, zililetwa na wakoloni, kitu ambacho labda ambacho ulikuwa ukielewi, zimeletwa na wakoloni na zimeingizwa Afrika katika namna ambayo ya kukufanya hata utakapogundua kwamba mabaya na maovu yote waliyokutendea usiwe na nguvu za kulipa kisasi, kwamba umwachie Mungu atafanyaje, atalipa kisasi. Nikukumbushe kitu kwenye maisha. Mungu ambaye wewe unasema unamwachia, huyo huyo ndio Mungu ambaye labda kama uelewi, alimuumba simba akamuumba na swala, alafu akamfanya simba awe anakula nyama ya swala. Sio kama unanielewa labda. Alimuumba simba akamuumba na swala, alafu akafanya simba awe anakula nyama. Sio kama unanielewa. Wote ni wanyama wa, ila akafanya huyu mmoja awe anakula nyama ya mwenzake. Kwa hiyo at the same time ambapo simba anasikia njaa anaomba Mungu amsaidie apate chakula, ni muda huo huo pia ambao swala na yeye anaomba uhuru wake, anaomba awe salama asiliwe na simba. Sio kama unanielewa. So kwenye maisha tulionayo ni either wewe umechagua kuwa simba au uchague kuwa swala. So kundi la swala ndio hawa ambao wanakuambia mimi namfanyaje? Namwachia Mungu. Simba hana utani yeye. Yeye anahakikisha muda ambao anasikia njaa atafanya kile kinachowezekana apate chakula. Kama ni kudhuru bora azuru, ila afanyeje apate chakula. Swala anakuambia nafanyeje? Namwachia Mungu. Ambacho tu ningependa nikukumbushe ni kwamba haya maisha ni kuamua kitu hichi kimoja. Kama hujaamua kuwa mwindaji, basi umeamua kuwa kitoweo. Usipowinda utawindwa. Haya ndo maisha. Tumia akili kupambana, fanya chochote kinachowezekana, hakikisha unaweka ugali mezani. Tafakuri za msema kweli.